Napenda kuwasalimia wote watu wa Mungu popote mlipo. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa fursa ya kipekee aliyotupatia, ambapo umeona ni vyema siku ya leo tuwe na somo mwingine zuri kutoka kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Na hivyo nikualike, kabla tujaanza, basi tuweze kuomba. Takatifu Mungu wetu ishie mbinguni, wewe ni Mungu unayestahili sifa. Umekubali tuweze kuwa na muda mzuri wa kujifunza na kuomba masaa haya katufundishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Nawakaribisha wote katika neno zuri ambalo linatoka kitabu kile cha Samueli sura ya kwanza. Somo linalosema umechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Mimi nimechaguliwa. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno yafuatayo. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Fungu hili la Samueli wa kwanza sura hii ya 16 mstari wa kwanza ina vitu viwili. Kwanza, kuna anayekataliwa na kuna mjumbe anapelekwa, anatumwa kwenda kwa ajili ya kumpaka mtoto wa Yese mafuta. Na tutakuja kuangalia siku nyingine ni kwa nini huyu mmoja anakataliwa alafu na kwa nini huyu mwingine anakubaliwa. Lakini leo nataka tuangalie habari kwamba mimi nimechaguliwa kivipi. Mstari wa pili na watatu nitaenda kusoma kwa haraka, alafu nitakwenda tunaanza kujifunza kwa muda mfupi. Sikia anavyosema mstari wa pili, anasema hivi: Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Mstari wa tatu, akamwita Yese akaja kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tazama tuma watu wamlete, sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi tuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Mstari wa 13 ambao tunaenda kuishia hapo kwa siku ya leo, tunaenda kujifunza mambo machache. Anasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kisa kinatuelezea namna gani kuna mfalme anakataliwa, na baada ya kukataliwa inaonekana Samueli alikuwa ni mtu wa kumlilia Bwana kwa sababu ya mfalme ambaye ametaja jina lake ni Sauli. Na Sauli ni mfalme wa kwanza. Siku nyingine tutaenda kuangalia vizuri mambo gani yanapelekea mpaka huyu mfalme akataliwa. Lakini baada ya kukataliwa, Mungu anamwambia Samueli, sikiliza, nenda katika familia ya Yese. Kuna familia imeonekana hii inampendeza Bwana, hii ndiyo kule kwenye hiyo familia apatikane mfalme. Apatikane mfalme. Nikajiuliza, hivi kwenye familia yangu Mungu akitazama, je, anaweza kaona kuna mtu anayefaa kuwa mfalme? Anaweza akaonekana kuna mtu anayefaa kuwa mzee wa kanisa? Anaweza kaonekana kuna mtu anayefaa kuwa kiongozi wa idara? Inawezekana akaonekana kuna baba bora ama mama bora katika familia yangu, katika jamii yangu. Yaani Mungu anatafuta, ametafuta akaona kwa familia ya Yese, hapo ndipo nimejipatia mfalme. Watoto wake wote, maana ujumbe ulikuwa unahusu Yese na watoto wake, watoto wake wote wa saba wakaja mbele ya nani? Mbele ya Samueli. Samueli aliambiwa na Bwana waende wakajifanyaje? Akajitwalie. Samueli aliambiwa na Mungu kwamba aende kwenye familia ya nani? Ya Yese. Ukifika kule, nimejitwalia, nimejipatia mfalme. Kwa maana nyingine, huyo mfalme hatokani na mapenzi ya mwanadamu ama na Samueli, yanatokana na mapenzi ya Mungu. Na Mungu anasema nitakuonyesha huyo mfalme. Kwa hiyo Samueli alipofika, naye binadamu kamwingia, Tazama kama tunavyotazama binadamu wengine, akamwangalia huyu kimo chake kinaendana na Sauli, uzuri wake kama Sauli. Akaanza kufananisha vigezo vya kimwili vya Sauli na mtoto yule wa kwanza ambao tumemtaja hapa. Kwa hiyo Eliabu anaonekana ana sifa kama za nani? Za nani? Za Sauli. Kwa hiyo akasema huyu ndiye. Na Bwana akamwambia Masihi, Samueli akamwambia Masihi, inawezekana huyu ndiye mtawala. Mungu anamwambia wala sio, maana mimi sikumchagua, maana mimi sichagui kama wanadamu wanavyochagua. Mimi sitazami umbo la nje, mimi naangalia ndani ya moyo. Ndivyo akapita wengine, kina Abinadabu wanapita, ndio, wakina Shama wanapita, ndio, mpaka watoto wote saba wanaisha. Mungu anasema katika hao ambao Yese aliona kwamba wanaweza kuwa miongoni mwao, Mungu akasema hapana, sio. Akapitisha hata Samueli anaweza kwenda miongoni mwa hawa, tena akaanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, miongoni hawa atakuwepo mmoja wapo. Katika mitazamo ya kibinadamu akajua ndivyo ilivyo, lakini kumbe sivyo. Ndipo Samueli akasema, hivi Yese, maana Mungu amenituma kwenye familia yako, sasa hawa ndio watoto wako wote? Anaambia kuna kamoja tena kanachunga kule, kamoja, yani yuko mmoja ni mchunga kondoo, yuko kule anachunga kondoo. Najiuliza huyu Yese aliambiwa hata watoto wake wote, lakini mmoja akaonekana huyu ni mdogo, abaki kule kwenye nini? Kwenye kulisha, kuchunga kondoo. Mungu akamwambia Samueli akamwambia nenda kamuite, maana hatutakaa mpaka wakati wa kurudi kutoka machungani hapa, hatutamsubiri, nenda kamuite. Alipoitwa anakuja. Samueli alipomtazama ndipo Bwana akamwambia huyo ndiye. Yaani hapo ni Mungu mwenyewe anamwambia huyo ndiye, nenda kampake mafuta, nenda kamtie mafuta, maana huyo ndiye mfalme wa Israeli. Na ndipo Bwana Mungu akaruhusu kupitia Samueli akaenda akampaka mafuta. Alipompaka mafuta, tena Biblia inasema alimpaka mafuta katikati ya ndugu zake. Manake inawezekana ndugu huo ndugu zake wamemzunguka, inawezekana, lakini anapakwa ukiwa anashuhudia kwamba huyu ni mpako wa mafuta. Vipako mafuta, wanapaka mafuta ya Bwana kwa ajili ya huduma fulani, sio watu wa kawaida. Maana Biblia imesemaje? Alipopaka mafuta saa hiyo hiyo, siku hiyo hiyo, muda ule ule, Roho wa Bwana ilikuja juu yake. Roho ya Bwana ilishuka juu yake tangu saa ile ile, tangu alipokubali kuchaguliwa, naye akakubali kuchagulika, saa ile ile Roho ya Bwana ikashuka juu yake. Yako mambo kadhaa ya kujifunza katika kisa hiki. Jambo la kwanza, Mungu huchagua mtu kabla hajafanikisha jambo lolote. Angalia kijana mchunga kondoo Daudi aliyeonekana ni mchungaji tu, ambaye ameonekana wajibu wake ndani ya familia sana, ndani ya familia ambayo inaonekana ni mzuri ni kuchunga. Huyo ndiye ambaye ndiye anayepakwa mafuta kuwa mfalme. Najifunza kitu kingine kwamba hapa Mungu anamchagua mtu yoyote kwa hali yoyote. Usijione kwamba wewe ni mdogo, usione uwezo wako ni mdogo. Hata wewe mbingu zimekuchagua. Zimekuchagua kwa kusudi la kutimiza makusudi matakatifu ya mbingu. Umechaguliwa. Usikubali kukaa mkao wa hasara. Daudi amechaguliwa. Lakini jambo la pili tunajifunza hapa, maana tumeona hapa kweli Daudi amechaguliwa akiwa hajafanikisha jambo lolote, ndio. Hata wewe unajiona kama siwezi kufanya jambo lolote, ndio, lakini mbingu zimekuchagua, na ukikubali kuchagulika, Bwana atakuwezesha. Kwa jambo la pili, unapochaguliwa chagulika. Daudi amechaguliwa na mbingu. Mungu amemchagua kuwa mfalme. Baada ya kusikia kwamba Bwana amekuchagua, Daudi anajieleza vizuri pale kwa Samueli, anamwambia Bwana huyo ni Mungu wangu, ndiye ananiongoza mimi nilipokuwa machungani, kwamba ni Mungu anayekulinda, ni Mungu anayemtia nguvu, ni Mungu anayemuongoza hata mbuzi wake, kondoo wake alipokuwa anakutana na changamoto kule ya wanyama wakali, ni Mungu ametambua, ni Mungu ambaye kama ni rafiki yake ndiye anayemwezesha. Anasema hivi, kama ni yeye nimekubali kuchagulika. Na alivyokubali kuchagulika na mbingu, alipokubali kuchagulika baada ya mbingu kumchagua, ndipo Biblia inasema Roho wa Bwana ikashuka kwake kwa nguvu. Nimejifunza kitu kikubwa hapo kwamba unapochaguliwa, chagulika. Umechaguliwa kuwa kiongozi wa idara, chagulika.
Umechaguliwa kuwa baba wa familia. Chagulika, ndio. Hata kuwa na baba wa familia ni umechagulika, maana ni mbingu zimekuheshimisha uwe na mke, ni mbingu zimekuheshimisha upate watoto, wewe mama, wewe baba, uwe na mume, wewe mama, ni mbingu zimekuheshimisha kwamba umechaguliwa. Wako wanaotafuta waume hawapati, wako wanaotafuta wake hawapati, ila Mungu amekupatia mke, amekupatia mume. Umechaguliwa. Unapochaguliwa na mbingu, chagulika katika kila nyanja ambayo umechaguliwa. Tafuta kumtukuza Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu ili Mungu akakuongoze, akakutie nguvu kwa zamu yako. Chagulika. Nikajifunza kitu kingine hapa kwamba Biblia inasema alipokubali kuchagulika, Roho wa Mungu akashuka kwake kwa nguvu tangu saa ile. Kwa maana nyingine, kumbe ukikubali kuchagulika kwamba niwe chombo cha Mungu, niwe barua ya Mungu, nisomeke vyema ndani ya jamii inayonizunguka, hapo ulipo elewa ya kwamba atakayeweza kutia nguvu ni Roho wa Mungu, naye atakujilia tangu saa ile ile uliyokubali kuchagulika. Kwa hiyo kuna faida ya kuchagulika, ya kukubali kuchagulika, kwamba Mungu amekuchagua na ukubali kuchagulika. Faida yake ya kwanza ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupatia ujasiri wa kwenda hata sehemu ambazo wengine wanakimbia hawaziwezi. Roho wa Mungu anakuambia unaweza, maana aliye upande wako ni mkuu kuliko wote. Umechaguliwa. Usikubali kukaa mkao wa hasara rafiki. Umechaguliwa kwa jinsi tu ulivyo, una afya njema, unatembea, una familia, ni kwa sababu mbingu zimekuchagua, zimekubariki. Unatembea vizuri, una uchumi wako mkubwa, iwe ni wakati ama ni wa chini. Katika hali hizo zote bado Mungu amekuchagua. Matabaka yote hayo Mungu amewachagua watu hao. Usijinyanyapae mwenyewe, usikae kwa hasara, usishike shavu, maana mbingu zimekuchagua. Ukichaguliwa, chagulika. Naamini ya kwamba aliye upande wako, aliye uliyekubali kwamba yeye amekuchagua na ukubali kuchagulika, yuna uwezo wa kukupitisha katika magumu, katika shida, katika vikwazo, hata habari ya majitu mazito yanayotisha jamii, wewe anaweza kukupitisha ukatoka kwa mshindi, maana mbingu na Mungu ndiye aliyekuchagua. Kwa hiyo umechagulika. Nazungumza na mtu ambaye amekata tamaa, ana kwamba hawezi kufanya jambo lolote. Na wengine wamechaguliwa kwenye uongozi, wanasema siwezi kufanya jambo lolote. Elewa ya kwamba Mungu amekuchagua, na kama ni Mungu amekuchagua, na kutia moyo rafiki, na kutia moyo ya kwamba kubali kuchagulika. Mwalike Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yako kwa kutengeneza maisha yako vyema, ili Kristo akatukuzwe kupitia wewe, maana umechaguliwa. Ukiona unapumua, una afya njema, kwa sababu ya Mungu amekuchagua, kamtukuze Mungu katika pumzi yako. Kwa sababu Mungu amekuchagua, kamtukuze Mungu katika sauti yako. Kwa sababu Mungu amekuchagua, kamtukuze Mungu katika kuvaa kwako. Kwa sababu mbingu zimekuchagua, kamtukuze Mungu kwenye mali zako. Kwenye kila jambo tafuta kumtukuza Mungu. Daudi alipochaguliwa na Mungu akatafuta kumwinua Kristo, hakukubali jina la Bwana litukane. Unapochaguliwa na Mungu, usikubali jina la Bwana likatukanwa mbele yako. Kuwa shahidi mwaminifu wa kulitetea jina la Bwana ndani ya Israeli na hata mwisho wa nchi. Chagua kumtukuza Mungu sehemu ambazo Yesu hajajulikana, wewe kwa barua njema Yesu akajulikana. Sehemu ambazo watu hawajamfahamu Mungu vyema, wewe ndiye kwa barua njema ili Kristo akatukuzwe kupitia wewe, kwa jina la Yesu, amen. Hebu tuombe rafiki. Kama uko tayari unatamani tuombe, basi tunakualika tufumbe macho tuweze kuomba. Rafiki yetu Yesu, asante kwa somo hili. Umetufundisha kwamba sisi si watu wa kawaida, ni watu ambao umetuchagua. Umetuchagua kwa nafasi zetu, katika nyakati mbalimbali, kwamba umetuchagua ili tuwe barua yako, ili tukasomeke vyema, ili wanapotuangalia sisi wakuone wewe. Naomba Yesu kupitia Roho yako Mtakatifu atupatie nguvu. Hata mtazamaji wangu yule anayefuatilia, Yesu nakusihi mpatie nguvu ya Roho Mtakatifu, akubali kwamba amechaguliwa na akubali kuchagulika, ili akawe chombo chako kiteule kwa ajili ya utume wako, kwa ajili ya kutimiza makusudi yako hapa duniani. Maana ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.